Na mienendo yao inajulikana. Sasa wewe ukienda upate mtu alikuwa anaiba kalamu ya mtoto mwenzake akiwa standard 4, umchague kwa ushirika, maziwa itapotea haitapotea? Lazima mumulike mtu alizaliwa wapi, babake alikuwa nani, mamake anaendaka kanisa gani, alikuwa anachukua kalamu ya mtoto mwenzake au hapana, ameshachukua kuku ya mwenyewe hapa maisha yake. Mkishapitisha mtu ni tabia yake ni nzuri na ni mtu ambaye anaeleweka, mnamchagua chairman ama secretary ama treasurer. Lakini mkichagua mtu ambaye ni mwizi ya kuku ama ya ng'ombe ama alikuwa anaibia mwenzake, mnamweka yeye chairman, si vitu yenu itaibiwa? So tunataka muangalie sana mkichaguana. Na mimi niseme ya kwamba tutafanya kila juhudi. Mambo ya barabara zilikuwa hapa Embu, ni kweli, kwa miaka 10. Tumekuja kwa serikali tukakuta matatizo mengi. Rais amekwama pale Nairobi for one year, alikuta mlolongo ya madeni. Tulikuta deni ya 9.6 trillion, tukakuta karibu Kenya napigiwa kengele. Tumekuta deni ingine ilikuwa inaitwa Eurobond ya 2 billion US dollars. Tumeng'ang'ana, tumelipa last week. Hii ingine tumeanza kulipalipa sasa, mambo imeanza kupungua sasa. Gavana wetu, tutaweka pesa kwa hizi barabara za watu wa Embu, wale makontrakta warudi tuweze kuwamalizia kazi yao. Na mimi nitaendelea kuja Embu. Eh? Eh. Marenda ndigoke Embu, marenda thiĩ kũ? Eh? Ithuĩ tũthiaga kũrĩa mũndũ endetwo. Kwa inyuĩ atumia mwĩciragia no inyuĩ mwendete kwendwo? Ona ithuĩ nĩ twendete kwendwo. Eh? Ngoro yakwa nĩ ĩrakena, ngoro yakwa ĩgatuma tuma, ngoro yakwa ĩkaigua wega, ĩkaigua wega. Ehe. Kwendwo, ona niĩ nĩ nyendete kwendwo, na wendete kwendwo, wendo wĩ.